Wiki hii kwenye Maisha na Afya tunaangazia juhudi za kutokomeza ukeketaji wa wasichana. Wabunge nchini Gambia wapinga mswada wa kubadili marufuku iliyopo dhidi ya ukeketaji, na nchini Kenya inatumia app ya simu kuelimisha vijana kuhusu afya ya uzazi wa mpango. Kwa taarifa hizo na nyinginezo, ungana nami hivi punde kwenye Maisha na Afya. Hamjambo na karibuni kwa mara nyingine kwenye kipindi cha Maisha na Afya. Mimi ni Aida Isa. Ukeketaji wa wasichana ambao unajulikana kama FGM ni jambo ambalo limejikita sana katika tamaduni. Idara inayosimamia watoto ya UNICEF ya shirika la Umoja wa Mataifa inaeleza kuwa kila mwaka takriban wasichana milioni 4 wako hatarini kukabiliwa na athari zinazotokana na ukeketaji, ikiwa ni pamoja na athari za kimwili na kisaikolojia, maumivu, maambukizi na matatizo wakati wa kujifungua. Wafuatiliaji wanasema licha ya juhudi za kimataifa za kutokomeza FGM, ukeketaji bado unaendelea katika maeneo ya mashariki na magharibi mwa Africa, baadhi ya maeneo ya mashariki ya kati na katika baadhi ya nchi za Asia. Wanaharakati na manusura wa FGM kote duniani wanataka kuwepo kwa hatua kali sana za kisheria kupambana na FGM. Huko nchini Gambia, mswada wa kubadili marufuku ya ukeketaji umetupiliwa mbali na wabunge nchini humo. Hii hapa ni taarifa kutoka Gambia inayosomwa na Harrison Kamau.
Bunge la Gambia limepinga mswada ambao ungemaliza marufuku ya ukeketaji wa wasichana. Mswada huo umezua gumzo katika jamii juu ya ukeketaji wa wasichana kwenye taifa hilo ambalo lina Waislamu wengi. Kampeni ya kufuta marufuku hiyo iliongozwa na wanaume wawili. Mmoja ni mwanasheria Almameh Gibba na kiongozi mmoja wa Kiislamu Abdou K. Fatty. Bwana Fati hadharani alitetea wanawake watatu walioshtakiwa kwa kosa la ukeketaji mwaka jana na hata kuwalipia faini walizotozwa. Isatou Bah, afisa mratibu wa kundi la Women in Liberation and Leadership, anasema kwamba Bwana Fati afahamu athari za ukeketaji wa wanawake.
He is not a woman.
Yeye si mwanamke, hana sehemu za siri, kwa hiyo hawezi kufahamu nini mwanamke anahisi.
Kwa Mariama Jajou ambaye aliwapeleka wasichana wake kutahiriwa walipokuwa na umri wa miaka 4 na 5, kwake ilikuwa swala la upendo. Anaamini kuwa kitendo hicho ni cha muhimu na kinawapa wasichana wake hadhi fulani kwenye kijiji chao na inawatayarisha kwa ndoa. Na hiyo ndiyo maana Mariama amemtetea sana juhudi za bunge la Gambia kubatili marufuku ya ukeketaji.
Ndiyo, nataka waruhusu kufanya ukeketaji kwa sababu wanakuja hapa kupinga, na ninapojaribu kuzungumzia swala hili wanatuambia tunyamaze. Niliwaambia tukinyamaza basi wanawake watataabika kwa sababu hii ni mila yetu na watoto wetu hawatasoma kuhusu mila yetu.
Ukeketaji wa wasichana umepigwa marufuku katika mataifa 70 kote duniani, lakini bado ni jambo ambalo limekithiri katika baadhi ya mataifa barani Africa na hata miongoni mwa baadhi ya jamii za diaspora. Tamaduni hiyo bado inaendelea nchini Gambia licha ya kupigwa marufuku na rais wa zamani Yahya Jammeh mwaka 2015. Takriban theluthi tatu za wanawake wenye umri wa baina ya miaka 15 hadi 49 nchini Gambia wamepitia ukeketaji na takriban asilimia 65 kati yao wamepitia tamaduni hiyo wakiwa na umri chini ya miaka 5 kwa mujibu wa tathmini. Lakini kiongozi mmoja wa Kiislamu Baba Lei anapinga vikali tamaduni ya ukeketaji.
Islam is not a torture.
Uislamu sio mateso, kutesa watu hususan wasichana wasiokuwa na hatia, watoto wachanga. Tunafanya nini? Bora tuachane na tamaduni hizi.
Mswada ulipita duru ya pili bungeni hapo Machi mwaka huu na Gili Mbalo ni mmoja wa wale waliopinga mswada huo.
What is wrong?
Kosa ni kosa tu, na hili ni kosa, na nitasimama wima kulipinga, hata ikipelekea mimi kupoteza kiti cha ubunge. Niko tayari kuacha kazi na sitokuwa miongoni mwa wale watakaopitisha mswada ambao utairejesha nyuma taifa hili.
Katika taarifa pamoja, kamati za bunge za afya na masuala ya kijinsia zimependekeza Gambia kuendelea na marufuku hiyo ya ukeketaji kwa kura 34 dhidi ya 19. Ukeketaji wa wasichana utaendelea kupigwa marufuku nchini Gambia, hilo likiwa ushindi mkubwa kwa wapingaji wa utamaduni huo nchini humo.
Na sasa tunaungana na mtaalam atakaye kutueleza zaidi kuhusu suala la ukeketaji, yani FGM.
C'est un problème de santé publique mondiale.
Ni tatizo la afya ya umma ulimwenguni. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, kati ya wasichana na wanawake milioni 100 na milioni 140 kote duniani wamepitia ukeketaji, na huko Africa, kwa mujibu wa takwimu za karibuni za WHO, wasichana milioni 91.5 walio na umri wa zaidi ya miaka 9 ni waathirika wa ukeketaji. Unaona kwamba hili linahusisha idadi kubwa ya watu, huku zaidi ya wasichana milioni 3 wakiwa katika hatari ya kukeketwa kila mwaka barani Africa.
Plus de 3 millions de filles. Oui, les MGF sont souvent liés à des facteurs culturels et sociaux.
FGM mara nyingi inahusishwa na utamaduni na vigezo vya kijamii. Kwa hakika kuna sababu nyingi na imani za kitamaduni ambazo kwa hakika zinatofautiana kutoka nchi hadi nchi, na wale ambao wanajaribu kutetea taratibu hizi wanatumia utambuzi wa jamii kama ndio hoja yao. Hii ina maana kwamba wanawake ambao ni waathirika wa ukeketaji hutambuliwa katika mfumo wa kijamii na jamii ya ambao wako katika kundi la wale wa ndani wanaopata upendeleo.
Il y a, dans certaines sociétés, on dit que
Katika baadhi ya jamii, wanawake ambao wamekeketwa wanaelezwa kwamba wanatolewa mahari makubwa. Programu za kupambana na FGM, hasa zile za kutokomeza ambazo zinaendana na mapendekezo ya WHO kutokomeza FGM ifikapo mwaka 2030, kulenga mbali ya yote ushiriki wa kijamii, kwa sababu mabadiliko ambayo yanakuja kutoka ndani ni ya muda mrefu na yenye mafanikio zaidi kuliko mabadiliko ambayo yanatoka nje.
il y a des programmes qui ont tenté le renforcement des capacités des communautés sur leur propre santé.
Kwa hivyo kuna programu ambazo zimejaribu kuziwezesha jamii kuchukua jukumu kwa afya zao bila ya kulenga haswa kwenye FGM. Kwa hivyo kwa kuchukua mwelekeo zaidi wa kimataifa, kwa kuziimarisha jamii kuelewa haki zao, hasa haki za kuamrisha ufahamu wa wanawake kwamba FGM inakiuka haki zao, manyanyaso ya kimwili na shambulizi kwa afya zao.
Les mesures législatives seules.
Hatua za kisheria peke yake hazitoshi kuleta mabadiliko ya kijamii na kitamaduni. Kwa hiyo kuna haja ya kusaidiwa na mchakato wa kuongeza uelevu, elimu na mafunzo na mjadala kuhusu mabadiliko ya kijamii ili kushawishi mabadiliko kutoka ndani. Hata hivyo, ninaamini kwa kuunganisha hatua zote hizi za uingiliaji kati katika ngazi zote za jamii na sheria, kutakuwa na uwezo wa kufanikisha mabadiliko ya kudumu na endelevu.
Unaendelea kutazama kipindi cha Maisha na Afya. Je, wewe unaunga mkono au kupinga swala la ukeketaji, yani FGM? Baada ya kupata maelezo kutoka kwa mtaalam, sasa tunarejea Afrika Magharibi na kwenda hadi nchini Nigeria ambako tuliwauliza raia nchini humo mtazamo wao kuhusu suala la ukeketaji, na haya ndio maoni yao.
So the mutilation has no benefit.
Ukeketaji hauna faida yoyote. Hamna haja ya kuondoa kiungo muhimu cha mwanamke kwa ajili tu ya ukeketaji. Uasherati hauna uhusiano na kiwango cha hamu. Nadhani ni suala la udhibiti wa kijinsia na maadili. Kwa hiyo kukeketa hakutozuia kitu. Ikiwa mwanamke anataka kuwa mwasherati, basi atakuwa tu hivyo, awe amekeketwa au la.
I am against female genital mutilation.
Mimi napinga ukeketaji kwa sababu ukeketaji kama unavyojulikana FGM katika mfumo wa sheria wa Nigeria ni kosa, kwa sababu unaingilia haki msingi za binadamu za msichana, kwa vile sehemu zake za siri zinakeketwa. Msichana hatoi ridhaa yake kwa kuwa hataki kufanyiwa hivyo.
It doesn't have any positive effects.
Halina tija yoyote. Mfumo wa uzazi sio kitu cha kukuingililia na kukiharibu. Kosa lolote dogo linaweza kuleta madhara kwa maisha yote.
God created women.
Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke vile anavyotaka awe. Sioni sababu kwa nini sehemu za siri za mwanamke zikeketwe, ingawaje baadhi wana imani zao na pengine dini zao. Kwa maoni yangu mimi nalipinga kabisa hili.
One of the chief or most important Steps to be taken is to create awareness.
Moja ya hatua muhimu za kuchukuliwa ni kubuni ufahamu juu ya swala la ukeketaji, kwa vile sheria nyingi tulizo nazo zinaangukia chini ya sheria dhidi ya manyanyaso dhidi ya binadamu na imejumuisha sheria dhidi ya ukeketaji na kubainisha kuwa ni kosa. Kwa hiyo tunahitaji kutilia nguvu swala la utekelezaji wa sheria na hususan sheria zinazopinga ukeketaji wa wasichana.
Tukitoka Togo sasa tunaelekea hadi nchini Kenya ambapo serikali ya Kenya inatumia app ya simu ili kuelimisha vijana kuhusu afya ya mifumo yao ya uzazi. Kupitia app hiyo iliyojulikana kama Oki Kenya, watumiaji wanaweza kupata maelezo ambayo yatawapatia ufahamu bora kuhusu masuala waliokuwa nayo. Lengo kuu la kuanzishwa app hiyo ni kuwapa nguvu vijana wa Kenya ili waweze kuzuia mimba kiholela. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Katika kituo cha afya cha LVCT mjini Nairobi, wafanyakazi wanajibu simu na ujumbe wa maandishi kutoka kote nchini. Wanasema maswali mengi yanahusu afya ya uzazi, hasa kuhusu mzunguko wa hedhi.
Have you had your periods before?
Hedhi mara nyingi inagubikwa na usiri na aibu nchini Kenya, kwa mujibu wa UNICEF. Shirika hilo linasema wasichana vijana mara nyingi wanatafuta habari kwenye mitandao, lakini wanachokipata sio sahihi. Kuwasaidia, serikali ya Kenya, UNICEF na LVCT Health wamebuni Oki Kenya, app ya simu ambayo inawaruhusu wasichana wadogo kujifunza kuhusu mili yao kwa siri.
It tells them,
Ninawaambia kuwa kupata hedhi hilo ni jambo la kawaida, sio tu kitu cha kuona aibu. Wanakuwa na uwezo wa kufahamu wapi wanaweza kupata bidhaa wanazozihitaji. Pia inawasaidia kiakili, kwa sababu baadhi ya watu hawafahamu kwa nini wanapata hedhi, wanashangaa kwa nini napata damu.
Cecilia Loku ni mmoja wa zaidi ya watu 8,000 ambao wanatumia app. Loku, mama wa mtoto mmoja, anasema ujauzito alioupata akiwa bado mdogo huenda angeweza kuepuka kama angepata habari ambazo ziko kwenye app.
If I had that information,
Kama ningekuwa na habari kama hizi za katika app, ningeweza kubashiri kuhusu hedhi zangu, siku salama, lini naweza kushika ujauzito. Nisingepata mimba, nisingekuwa mama hivi sasa.
Kwa mujibu wa taasisi kadhaa za huduma za afya duniani, kujizuia, kujiweka kando na aina zote za harakati za mapenzi ndiyo njia mwafaka kwa 100% ili kuepuka mimba. Aina mbalimbali za uzazi wa mpango kama vile kutumia vidonge vya uzazi wa mpango au kondom pia kwa kiasi kikubwa kunapunguza athari za kushika ujauzito.
premenstrual syndrome, pain.
Watumiaji wa Oki Kenya hawawezi tu kufuatilia mizunguko yao ya hedhi kwenye app, lakini pia ujumbe wa maandishi au kuongea na washauri wao na kujifunza kuhusu haki ya afya ya uzazi. Kate Kiama ni mkurugenzi wa mipango na matokeo katika She's the First, taasisi yenye makao yake Marekani inayowasaidia wasichana ambayo inafanya kazi nchini Kenya na kusaidia katika app. Anasema uvumbuzi kama wa app unahitajika sana katika jamii ambayo inajiweka kando na kujadili afya ya mapenzi na uzazi.
Mentors are particularly shy.
Washauri hasa wanajiweka kando kuzungumza na wasichana kuhusu kubalehe kwao, iwe ni kuhusu usafi wa hedhi. Unaweza kufikia msichana ambaye anakuja kutoka jamii ambayo anadhani hedhi ni mwiko. Msichana huyu hana haja ya kumweleza huu ni mchakato wa kawaida wa kibiolojia.
Kwa wastani wasichana 4 kati ya 10 nchini Kenya wana ujauzito au wana mtoto kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Katika mahojiano kwa njia ya simu, naibu mkuu wa wizara Janet Mule amesema umaskini na ukosefu wa elimu hasa katika maeneo ya mashambani hali si nzuri. Serikali ilizindua sera ya miaka 10 ya afya ya uzazi mwaka 2022 ambayo imeelezea hatua za kupunguza mimba za utotoni kama vile kuhamasisha ufahamu kuhusu mzunguko wa hedhi na matumizi ya uzazi wa mpango.
Na kufikia hapo ndio tunatia kikomo kipindi chetu kwa leo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki kwako, asanteni sana kuungana nasi. Mimi ni Aida Isa, hadi wiki ijayo, kwaherini.